Usihangaike kunikimbia na uwezi ukanikimbia. Na hata kama ukinikimbia huwezi kufika mbali. Nimekuja hapa kwa sababu moja, nimekuja kukupa honyo. Acha kumfuatilia Abduli. Mimi yote unayofanya nayatambua. Ulikotoka na kutambua. Acha kumfuatilia Abduli. Utafuatilia visivyofuatilika. Acha. Utafuatilia vingine visivyofuatiliwa. Nakupa honyo, Mpemba hacha. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho, rudia tena. Rudia tena.
Unajua kaka, leo nimeona nikuite hapa ili nipate kujua kidogo kile ambacho kimesababisha mpaka siku ile ukapita unakimbia hapa, siwezi kuelewa. Yani ndio maana nimeona leo nikuite ukiwa na akili zako timamu kidogo, ili tupate kuongea, nipate kujua nini ambacho kimesababisha mpaka kile kitendo kinatokea. Ya, naomba uniambie.
Ndugu yangu bwana, ile siku ilikuwa siku, yani siku ya hatari bwana. Ilikuwa niko na mishemishe zangu napita hivi. Mara ghafla vup akanitokea demu mmoja mkali sana hivi, kanitokea tu vup. Yule demu sijui ilikuwa jini au mchawi au yani ndugu yangu wewe acha. Sasa mwana, yani nataka kukimbia, akaniambia subiri hapo.
Yaani
Akanambia mambo mwanangu, ilikuwa sielewi mimi mwingine hata nishasahau yani. Ndio siku zile ukaniona mimi nakimbia pale natoka nduki. Ndio kanambia mimi mwanangu mmekula bangi. Mimi mwanangu siku ile yani ilikuwa sijala kitu hata kimoja.
da, umesema ni yani mwanamke, yani pisi kali. Sema wewe pisi kali kabisa hivi, haieleweki kwamba ni jini au mchawi, yani haieleweki, imekutokea tu wewe.
Yani mwanangu mtoto mmoja mashallah, yani
Da.
Mungu fundi ndugu yangu.
Sio, unajua vitu kama hivi waga kuna sababu ambazo zinapelekea mpaka hicho kitu kutokea. Yaani yeye sio kwamba eti kichaa kwamba anatokea tu yani kutokea huko haeleweki kwamba aje kutokea yeye. Mbona hajanitokea mimi? Eh?
Labda itakuwa ndo jini, lakini mwanangu kanitokea tu vup. Alafu mwanangu kunaambia ile maneno yake mimi sielewi mwanangu, mimi nimesahau. Alafu akapotea tena vu.
Da. Sema nini mwanangu, cha ukushauri. Sawa, cha ukushauri. Mimi nilichokuwa naona hapa sawa, unatakiwa ufanye vitu ambavyo sawa. Yaani uachane na vitu ambavyo vinapelekea hicho kitu kutokea. Yaani kama kupiga, si kufanyaje, kupiga piga hiyo mipaka, si mbwa, si kutukana watu, kufanyaje. Niko naomba yani kama hivi vitu uachane navyo, huenda vinaweza kusaidia nini hiyo kitu kuna nini kutokutokea tena. Mimi naamini inaweza isitokee tena.
Yani mwanangu kwa vile alivyonitokea. Yani mimi mwanangu hata mtoto simpigi sasa hivi.
Ya, wewe unatakiwa ufanye hivyo. Yaani epukana na vitu ambavyo sio vya msingi ambavyo vinaweza kupelekea nini ile kitu kutokea. Mbona utaishi tu tu mzee?
Poa ndugu yangu, lakini fresh.
Mwanangu, ndio ushauri wangu mwanangu, chukua itakusaidia mbeleni.
Baby, mimi nashukuru kwa kusikia wito. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu moja au na wewe nimekuja kwa sababu moja tu. Nilikuwa nahitaji nikwambie tena. Mimi sihitaji uwe na mwanamke yoyote mwingine tofauti na mimi, kwa sababu nakupenda sana. Sijui unalichukuliaje hilo.
Mimi labda nikwambie Samaira, na kuahidi sitokuwa na mahusiano na mwanamke yoyote zaidi yako, sababu ushanionyesha upendo wa dhati. Ya nini nikuumize?
Kweli baby?
Ya, ndio.
Alafu nikwambie kitu. Mimi natambua kwamba kuna mwanamke unahusiana naye na uliahidi kumuoa. Mimi naomba yule mwanamke usiwe na mazoea naye tena. Kama unanipenda kweli, naomba unisikilize, usiwe na mazoea naye tena.
Hamna shida kuhusu hilo mpenzi wangu. Ni kweli yule mwanamke nilikuwa na mahusiano naye na pia nilipanga kumuoa, lakini kwa sababu yako umekuja katika maisha yangu, hizo harakati za kumuoa nitazisitisha kwa ajili yako.
Naomba nikuahidi kitu kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Chochote utakachohitaji usisite kuniambia. Mimi nipo tayari kwa ajili yako. Yaani nipo tayari kukufanyia chochote kile ili mradi ufurahi, lakini sio na mwanamke mwingine. Sawa baby?
Sawa, nimekubali.
Mbona pokea simu jamani? Usinifanyie hivyo.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Sio na shaka juu ya hilo. Sitokuwa na mahusiano mengine zaidi yako.
Nashukuru na nafurahi kusikia hivyo.
Na wewe pia. Lakini mpenzi wangu,
Niambie mpenzi.
ndugu zako wako wapi?
Kuhusu ndugu zangu usijali, utawatambua tu, na ndio maana nilikwambia baada ya mimi nawe kufunga ndoa, tutaenda kwa baba, nitakupeleka kwa baba. Kwa hiyo utakuwa unawajua mmoja baada ya mwingine, kwa hiyo usiwe na haraka.
Kweli?
Kweli mpenzi wangu.
Todi. Hem, njoo mara moja. Poa. Mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Mzima, unaelekea wapi?
Nenda hapo kati.
Hapo mbele hapo. Nimeitikia wito wako vipi?
Tunaweza tukakaa mara moja hapo.
Na mimi? Poa, haina shida.
Niambie mwa.
Niko poa tu hapa, nipo naangalia angalia movie hapo kwa ajili ya kwenda ku
Jambo lilikuwa hapa ni kuhusu Abduli.
Abduli. Ah, huyu Abduli huyu ninayemjua mimi huyu.
Huyu huyo
Kafanyaje yani?
ndio mwanaume sasa hivi amebadilika. Sawa. Unajua kwamba mimi natakiwa kuolewa naye. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kuna vitu anavifanya.
Ndio.
Kwa kifupi kwamba ni msaliti, ananisaliti. Umeona? Kwa hapa nachotaka kufanya au nachotaka unisaidie wewe kwamba unisaidie kumchunguza huyu mtu. Sawa?
Sawa, haina shida, hiyo kazi inawezekana, lakini kikubwa maokoto tu. Si unajua bila maokoto kidogo kazi inakuwa ngumu.
Kwa kuhusu hilo. Maokoto tu kwangu. Sawa. Usijali, nifanye kazi yangu. Nikishamaliza kazi nakupa hela yako.
Wewe usijali, kazi ni yenyewe itafanyika ipasavyo hapo. Yaani kikubwa ni hapa, tukishaweka hapo kibunda mambo yanaisha.
Sasa Duli, leo nimekuita hapa, nimekuja kukuambia jambo moja. Hapo nyuma mimi na wewe tulikuwa marafiki, lakini kwa sasa ni wapenzi. Vipi, mbona unashtuka?
Usiwe na wasiwasi. Uko na mimi. Nahitaji mimi na wewe tuoane tufunge ndoa. Chochote unachohitaji mimi nitakupatia.
Mimi na wewe wapenzi?
Ya, mimi na wewe kwa sasa ni wapenzi.
Hapana. Mimi na wewe sio wapenzi.
Usijali. Uko na mimi.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Yaani chochote utakachokihitaji nione mimi. Kama gari, kama nyumba, kama pesa, yaani usipate shida yoyote na mimi nipo.
Nimekuelewa mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.